Bwana Msauzi, karibu.
Yes. Thank you brother.
Kaza, kaza, utakosa mali.
Ai, oh, brother, hang off brother. Oh, unavyonishika naumia brother. Ai.
Shika naumia. Sasa angalia. Hapa bana ndo kwangu. Huu mjengo wote sehemu yangu, kiwanja hichi chote sehemu yangu, mpaka kule kwa wapangaji sehemu yangu. Yale mahindi usijali ni ya kwangu mimi.
Oh.
Mipapai ya kwangu mimi. Yote hiyo kwa sababu hapa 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 niko vizuri. Sio kama wewe.
So brother, kuna chama gani labda umezama hivi na mimi niingie hivi eh? Na kuna kama vile unamiliki majumba ya kifahari ama sugar mami nini?
Koma wewe. Koma. Stop kadi tatu. Nisikilize. Hapa hakuna cha chama, hakuna cha sijui shogile. Hapa ni mishenyento. Mishenyento ndio inakupatia mali zote hizi. Kwanza wife yuko wapi? My wife?
Oh, umeoa?
Eh?
Umeoa? Mbona una haraka na life brother? Mbona tutakuwa tuna maisha? Afu sikia CJ brother, kibigi. Unatupa michongo mission kibao ile ile hujanishtua brother. Eh? Mjengo kama huu hapa huu tunaokota wapi? Kule.
Napakitanga ya halwa halwa.
Mimi ndugu yangu sikufichi. Katika siku ambazo nimezalilika na nimezalilishwa ni siku ya leo. Huwezi amini ndugu yangu nimechapiwa. Alafu sasa mtu mwenyewe alonichapia.
Kwanza baba, nimesikia wewe makali mawili papa chai za chini chini, lakini
Hizo taarifa nani kakupa?
yeye analala sasa. Ule mke wako mle hamna kazi, ile domo wazi, yani inamwaga maji kama mtaro unapeleka maji Msimbazi.
Kwa unataka kuniambia mtaani kote taarifa zinafahamika kama mimi nimefumania?
Nakaa hivi mzee, yani akafiki popote.
Kanini? Alafu wewe nimekuita hapa uje unishauri au umekuja kunizalilisha?
Baba.
Shoga yangu, mmeo mtamu vipi? Yaani mmeo mtamu. Shoga nimeenjoy na sikuogopi. Na ninakuahidi nitarudi nifulie nguo zangu. Kani ya mbingu tamu vipi? Sasa sikia nikwambie, hiyo shepu unaolingia nayo hata Kariakoo ipo, umenielewa? Naweza nikata hata nikanunua na mwenyewe nikawa na hiyo shepu unaolingia nayo.
Ay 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 ay. Mke wangu. Ay ay ay. Ay, hili ni anguko tena ni janga. Yaani mke wangu mimi kila siku najikamua raundi 5 mpaka 6 ya nyongeza. Leo naenda kuniongezea mtu mwingine.
Ai! Wewe.
Hebu shuka kwanza. Unasemaje wewe? Tena naomba unisikilize kwa makini. Wewe jana uliniambia kwamba umechoka. Raundi 5 tu umechoka. Sasa mwenzio huyu hapa. Hii hapa ya 11. Yaani anaipiga sawa sawa. Sio kama wewe. Kidogo tu eti unachoka. Unachoka kitu gani? Tena wewe ukome. Tena ukome kabisa, mpumbavu mkubwa wewe. Mwangalie kwanza. Tena nikiwa na watu wangu kama hawa wa nguvu, sitaki kukuona unaongea ongea. Sawa, unanisikia eh?
Sasa nisikilize mke wangu. Yaani haya maneno saa hizi mchana, saa hizi nanitia aibu. Hebu njoo.
Hebu niache naye, niache. Sitaki.
Hebu njoo.
Niache, sitaki.
Hebu njoo.
Niache.
Unajua wewe mke wangu wewe, yule mtoto anachokuzidi wewe, yule mtoto ni Tanga.
Kwa hiyo mume wangu, yani ule MWATUMU U.T.I umeamua kupa na nguo zangu kweli? Avae kanga zangu Mwatumu yule mtu wenyewe anamutia yule.
Yeye kitu anachofanya wewe naona uwezi. Yaani yule mtoto mimi namwambia kaa hivi, yeye anakaa ile kidole nsanga kabisa, anamaliza mpaka ile popo anasema kasiki nyambengu ile anaipita.
Anapiga kazi.
Oh, CJ, oh brother. Oh, unapozimia unanikela brother. Sina uwezo wa kukubeba.
Hey!
Kafa.
Afadhali amekufa. Mali zote unazoziona kuanzia nyumba nini na kurithisha wewe kipenzi changu. Kwanza umenifurahisha sana. Kwa nini sikurithishe mali zangu? Tukishamaliza mazishi tu kwisha habari yake wewe, mali zote za kwako. Shida nini?
Wewe nani wewe? Si msauzi, si mpaganda, kusanya hicho kimeti chako cho. Sababu hatuwezi kukaa na watu wafupi kama mitungi ya gesi hapa wewe.
Hata hilo mimi nilisahau. Ndio. Mfupi sana kama jivi la mwisho huyu.
Mwanangu man. Oh, inuka sije.
Mwanao umemzaa. Ondoka.
We, afi mtu hapa mpaka kifo. Kama kanisani kwenye shida na raha. Afi mtu. Virasta, nikifumba nikifumbua sitaki kukuona. Yaani bado upo.
Kwa hiyo staili hiyo unaitaka wewe, mimi nimeshindwa kukupa mume wangu.
Sasa mke wangu sikiliza. Hapa wewe utajaza nzi. Kumbuka mimi wazifa wangu mimi. Mimi ni mwenyekiti. Kwa kama mimi mwenyekiti lazima mtu nisome hukumu. Kwa ninaposoma hukumu, hukumu ziko design kama nyingi, kama 32 ama 3 hivi. Sasa ile hukumu ya kwanza nimempa, yaimkolea vizuri, nikampa ya pili, nikampa na ya tatu, na wewe ndo kafika. Sasa mke wangu tumalize utata.
Yaani wewe mimi ni baba yako, wewe ni mwanangu. Kama utalizia, sio kulizia, ukubali sababu hii ni lazima. Ndiyo. Nibakie hapa na wewe ubakie hapa. Uwe unaniamkia mimi baba yako, niwe napiga mzigo hapo, sawa?
Yes.
Sasa unaelewa?
Kaishi na msichana kachoka, nimemshangaa.
Virasta anijui huyu. Virasta anijui huyu.
Oh, tulia basi, tulia.
Anijui seti.
Shika kwanza. Vitu niachie mimi bro. Oh, rasta. Down. Naweza nikakupiga pistol, naweza nikakupiga panga. Silaha yoyote toka karibu naweza nikakupiga nayo. Kwa niruhusu nishambulie man. Ai. Oh.
Shambulia.
I want to fight. Ai.
Wewe mdebwedo, kimya.
Oh, sorry. Anaweza kafa eh?
Mke wangu ametoa mwiko asiye akalipakua.
Mimi sheria yangu hukumu nikitoa natoa vizuri, lakini wananchi natakiwa wote niwape hukumu. Ila mke wangu nisamehe. Ile aliyofanya yule mtoto wa Kisambaa ile, twende kailipe ndani.
Wewe ndo kakuchanganya kwa mambo hayo eh? Sasa subiri nitakuonyesha leo.
Kwani nisikili, kwani kama wewe mke wangu ungekuwa mimi, ule mchuguu ule ungeuacha vipi?
Niache, niache sitaki.
Hebu acha mambo hayo bwana. Hebu twende kwanza huko.
Tulia nikuonyeshe.
Wewe mkulula, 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 usiogope mkulula. Huyo asikutishe huyu bakuli la supu hili.
Sauzi dharau nyingine hazitakiwi.
Uko wapi man? Nyogote man, unaumia. Ah.
Sawa sawa.
Oh, si taratibu.
Msauzi nyanyuka.
Oh, taratibu.
Hii ndo Tanzania sasa.
Ah.
Ushazoea kukaa South. Haya.
Baba sema kukaa amenichocha.
Kaa hapo kwenye ndoo kwa babako hapa tupige kitu.
Ah.
Kaa hapo.
Ah, sije amenichocha. Ah. Naomba nikae.
South. Kaa hapo.
Naomba nikae.
Kaa.
Ah, taniua. Ah.
Alafu kingine mke wangu, hii tabia sitaki kuona inajirudia. Ikijirudia tena, unauona huu mwiko?
Baba vipi? Usiniambie kuwa na wewe umefumaniwa, au sio?
Wewe je, na hiyo kanga.
Kama kuna siku mbaya basi ni leo. Maana unavyoniona hapa mimi mwenyewe nimetoka kufumaniwa.
Ninakwambia mimi hapa. Nimemalizana wewe mtungi wa gesi kule. Na naingia kwa nani, unani mama mjumbe huyu. Naenda.
Lakini sio mbaya, tusambaze UTI. Maana kikilala kaburini. Alafu we baba nimekumbuka.
Kama hautaki ijirudie hii tabia. Leo nataka raundi 15. Twende.
Tutajuana huko ndani.
Tujuane usifanyike kwani raundi.
Msauzi nenda kwenu bana na wewe.
Asije. Usije. Ah. Oh. Basi na mimi niingie basi.
Wewe nenda kwenu bana.
Tena wewe koma. Uende wapi? Mtu mwenyewe amelegea hivyo. Hivi shughuli yangu ndani unaiweza wewe? Muulize mwenzio mwenyewe anakoma na mimi. Twende huko na wewe.
Basi naondoka na ndoo hii. Okay, poa basi nauza hata ndoo hii ni unajua? Umenichosha.
Ule mboksa kule nyumbani uliouacha mbona kupasuka kule ndugu yangu, ile ni radi ajali ya ndege.
Una kama sikia kwambia, yani pale hii mizigo ni mizito.
Baba lichupi limeachama.
Mwenyewe haistahimili mzigo.
Kwa uzito gani wa mivitu uliokuwa nao? Sema moto, fangasi zimekuwa za moto zinacho. Oi!
Lakini kweli ni huo. Kaka yule mke huna. Tulikwambia hapa mtaani pote.
Huyo. Wewe. Wewe umefuata nini mshenzi wewe? Wewe si nimekuacha kwa mwenyekiti wewe. Hautawekisha waka huko.
Sasa unambwatia hivyo wewe nani? Yaani bwaka bwaka kinachokufanya unabwata bwata hapo kitu gani?
Baba huyu huko. Kwa hivyo alipovaa tayari usikute mjumbe kashapeleka, mwenyekiti kashapeleka mioto.
Wachaga umbea na wewe. Nguvu ya kuongea unaitoa wapi? Umbea tu na kisuruali chako cha mita 1. Hebu kaage kwa kutulia. Ah.
Nimekupeleka wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Naomba uje mwenye sasa hivi kabla sijakunyanyukia sijakufuata. Naomba uje mwenye sasa hivi. Naona wewe umezoea.
Yaani unampiga rafiki yangu mbele yangu. Hivi wewe mwanamke unanichukuliaje yani? Yaani unanichukulia poa, si ndio hivyo? Afu unanitafutia kesi nikubamize bamize serikali BASATA waniite wanitukane.
Sasa ngoja nikuoneshe ninavyokuchukulia.
Mwenyekiti kabla. Kweli. Kwa mama yangu imefikia hatua unanipiga. Yaani sasa wewe mama ndio umenioa, sio mimi nimekuoa. Asante sana. Yaani si haitoshi tu mke wangu. Umeenda huko umeenda kutangaza kuwa mimi nina kipisi cha sigara. Yaani umeona haitoshi, umeenda tena hata kwa mwenyekiti. Hivi kwa nini wewe mwanamke una zamana wewe? Unataka nikufanye nini? Unataka nikuue?
Baba huyu mimi siogopi. Mjumbe kashapeleka moto huko mwenyekiti.
Wewe naona umezoea. Haya, leo nataka uniambie nguo tena zimechukuliwa na nani? Zimechukuliwa na vibaka au majambazi?
Yaani wewe mke wangu hujajua wale vibaka wale wamezoea. Yaani njia ni ile ile, mtaa ni ule ule pale pale kwa maisha kibonge pale hivi kuna ile pale pale pale. Siku ile na cha msuli, eti msuli mama nipa msuli, leo mnipa kitenge. Yaani mimi hata sielewi, unaona? Kinachofuata mimi wale niwapige siku moja niwaue kabisa, ni hasira kwanza.
Mimi kusema ukweli nimechoshwa na wewe. Nimechoshwa kabisa na hizo tabia zako za ajabu ajabu. Hasa leo nachotaka mimi unigee tu talaka yangu niondoke kwetu ili uwe na uhuru na kufanya hayo mambo yako.
Sasa mke wangu talaka tena. Talaka kivipi? Wewe hujajua ukiachana na vibaka onekana kule. Sasa
Yaani sikufichi mume wangu. Kiukweli mke wa mwenyekiti anajua kukimbia. Kukimbia? Nimekimbizwa leo ungekuwepo. Sijui hata ungefanyaje. Yote kwa yote. Nakuomba, sio nakuomba. Nataka ukanichukulie nguo zangu kwa mwenyekiti. Nimeacha chupi na sidiria pamoja na jeje langu na kile kitopu changu cheupe. Kama unavyoelewa humu ndani. Nina chupi hizi pinki, nyeusi. Kwa nakuomba baba ukanichukulie hiyo chupi. Sijui tumeelewana hapo. Sina maongezi tena.
Unachukulia kama matako yako eh?
Hivyo hivyo kata kwako wewe.
Baba kapate chupi mbili.
Afu wewe nawe toka hapa.
Mke wako.
Toka babu.